Mtazamaji, iwapo unapania kuzuru kaunti ya Lamu wakati huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, bila shaka ni sharti kuonja utamu wa chakula kiitwacho harisa. Kwa pwani mja hujakamilika hadi ufahamu mapishi ya kipwani, kwani Uswahilini maswala ya mapishi ndiyo kwao. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatueleza mengi kuhusu chakula hichi cha harisa kinachoenziwa mno na kwa hamu.
Karibu kisiwani Lamu, mji mdogo lakini unaweza kufumbua mengi, kiwe kitamaduni na desturi za Uswahilini. Patuapo jua, wengi ya wakazi huanza kumiminika kwake mzee Bwana Mohamed waweze kukata kiu ya chakula kiitwacho harisa. Huenda ni chakula geni kwako, lakini kwa wakazi ni mlo wanaouenzi kupitia utamu na historia yake.
Hii chakula imetoka ya Arabuni, kutoka Muscat. Sasa tukataka kujua huko sasa ndio tunapika. Lakini mimi hasa nilijua Mombasa guraya hii.
Kinapikwa kwa kutumia ngano ambayo haijasagwa, sukari na viungo kama vile bizari nyembamba, tangawizi mbichi, mdalasini na iliki.
Pilipili manga hivi na nyama hivi. Basi halas.
Nakula harisa, hii harisa naipenda bro. Nikila harisa huwa sitamani kitu chochote ingine yani kukula. Huwa nimeshiba tayari.
Mimi nimetumia hii harisa karibu kwa miaka takriban 32 hivi. Toka mdogo nakula harisa.
Wanafurika hapa kila mmoja kutia mdomoni kiasi chake alichoagiza, ndio mtaji wake mzee huyu.
Sasa kwa muda mrefu sana. Sasa hivi takriban miaka 12 sasa hivi. Na ndio kazi yangu, nimesomesha watu mpaka kumaliza, mpaka kijana ameoza kwa kazi hii. Na wakati wa sherehe kama kata ndio tunazidi kuuza na kwa nyingi zaidi.
Kwa siku ya kawaida anaweza kuuza zaidi ya kilo 10, mtaji ambao umemwezesha kujikimu yeye na familia yake, pamoja na kudumisha utamaduni wa chakula hiki hapa Lamu, kuu zaidi kuwapa watalii ladha ya utamu wa Lamu.
Za asubuhi, jioni ndio upikwa hichi chakula. Watu wanakipenda sana. Ni chakula ambacho kila mara nyingi hutoa constipation kwa sababu ule ngano, ule wisha wake ufanya upate choo kwa uzuri. Kisha unene ufanya uwe mnene kidogo, uwe na nguvu za kutosha.
Tofauti na siku kawaida na siku ya sherehe, zakati na maulidi inakuwa tofauti. Kwa siku hizi kidogo watu na tunazidisha.
Ni chakula ambacho utawapata wazee pia na vijana wakitangamana katika baadhi ya hoteli na kupiga gumzo, wengine nje wakibarizi na kupunga unyonyi nyakati za usiku. Francis Mtalaki, KTN News, kutoka